Wakijazana pomoni, match commissioner akionekana kuongoza timu zote mbili. Chanesha Rukia huyo katikati hapo, mwanamama akiongoza jopo la wenzake. Hapa uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, mashabiki wamejazana kwelikweli. Kikosi cha Mashujaa hii leo, Azam Football Club wamekuwa na mabadiliko makubwa kwelikweli kwenye jahazi la maafande wenzao. Leo ni siku nyingine tena, nini kinakwenda kutokea? Bado ni hadithi nzito kwelikweli ambayo simulizi yake huwezi kuimaliza mpaka kutimu kwa dakika zote 90. Hujambo, nikualike tena kwa mara ya pili mtawalia. Dakika ya 15, 1 2 3, jaza kona nzuri ndani, anachezwa na kichwa, hakuna mtu wa kumalizia ule mpira. Lijifunga akiwa na ruvu. Haya, Kipre Junior yuko na mali bado, nyunyiza mpira wa Majalo ndani, nafasi namna gani, mpira mwingi sana ule. Makapu Cheda, Hassan Alhaji weka mpira mrefu ndani kule, cheza kwenye pesela, hatua kadhaa mbele hivi akatandika kombora lile ambalo limekwenda kucheza kwenye besela na unakwenda nje. Anakwenda kufanyaje? Jibril anamkokota utamu bado. Sillah yuko ndani ya kisanduku. Jibril nafasi, oh, chuma bado anaongea kwenda gonga besi, anarejea kwenye dimba ile. La. Jana Israel Sospeter alichokifanya pengine ya kukipanga, akawakokota wakasogea, kaingia ndani ya kisanduku akaichopu ile. Faisal Salum Abdallah piga utosi wa maana kweli kweli, kaenda ukala chuma ule na Daniel Amoah. Ile inaitwa pasi halwa, ameigusa tu imeteleza. Haya, nafasi kwa Azam. Faisal, Gibril Sillah namna gani anakwenda na kamata mlinda mlango Gibril Sillah. Pambana kweli kweli, Lusajo Lukaga Mwaikenda, Faisal Salum Abdallah piga pasi marashi ile, ama unaweza ukaita pasi hasanati, haina ukakasi, lakini Gibril Sillah walivyojitokeza kwenye uwanja. Mlezi wa Azam FC Yahya Zaid amekwenda kuchukua tena, anapiga pasi ya kupenyeza kwa Pascal Gaudence Msindo. Haya, ameukuta ule mpira, takumtambuka wa kwanza bado Pascal Msindo kwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale. Na Kipre Junior alimkokota utamu kweli kweli, akataka kumtambuka, lakini Kindamba Omari, Hassan Ali Cheda na iacha ile nafasi, weka mtungi, cheza vizuri sana na mlango bado tena, kataa vizuri sana Lusajo Lukaga Mwaikenda aliyekaa vizuri kweli kweli. Gibril Sillah, Manyama bado nafasi, Mbombo namna gani? Idris Ilunga Mbombo akiendelea kuwaweka salama Azam Football Club kama ambavyo alifanya Hashim Musa. Sillah na Mali, Kipre Junior kama anakwenda hivi bado Junior Kipre bado na wachecha wizo wanachachawa hapa bado Kipre Junior. Haya, anaondoka huyo mdogo mdogo Kipre Junior, Kipre na Mali kwa chini, ule mpira unakwenda nje. Mwamuzi anatafsiri kwamba ni mpira wa kona, akapasua katikati ya msitu, licha ya kwamba walikuwa na jaribu kumuonyesha kwamba huwezi kuona msitu ukiwa katikati ya msitu. Katika dakika mbili ambazo zimeongezwa sekunde tu na zimetimia tayari. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimalizika uwanja wa Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma, ikichukua nafasi ya Budeba. Karibu sasa tumalizie ngwe ya pili, ngwe ya lala salama. Mgandila Shabani yule jezi nambari 13 ambaye ameingia punde kwa upande wa Mashujaa, alikwenda wangu wangu, umerushwa mpira upesi upesi. Gibril Sillah, mpira wa kurushwa ule, imenyunyizwa ndani kule, chuma! Kipre Emmanuel Junior anawaambia Mashujaa, akanyunyiza ndani ile, akaizima kama ambavyo imekuja. Wacha kujifanya mtemi bwana we. Inajazwa ndani kule, Mwaikenda bado nafasi, anacheza na utosi bado, ule mpira unambamba Sillah tena na utenga. Haya, Pascal Gaudence Msindo control chumba na sebule, ama unaweza kusema mabao 2-0. Kadi ya njano mwamuzi anakwenda kutoa tangu amerejea uwanjani baada ya kutoka kwenye majeraha ambayo alikuwa yakimsibu. Alifika ile Yahya Zaid Omari, ni vinyago vilivyochongwa na wenyewe. Weka ndani kule, anacheza vizuri sana mlinda mlango, cheza na alama za nyakati za mpigaji Faisal Salum Abdallah Feitoto, Faisal na mali. Haya, Gibril Sillah, 1 2 3, Jibril Sillah namna gani nakwenda kukaa kwenye kamba ikitoboa nyavu ile. Nilikwambia Azam Football Club wanaandika chuma ya pili hapa barabara. Ni bao lisilokuwa na shaka yoyote la Gibril Sillah. Ulimshinda mlinda mlango ukapenya penye kwenye nyuzi 90, wakiandikisha bao la pili. Vijana wa mapigo na mwendo sasa wanakula ice cream nzuri ya embe. Cheza na Omari Kindamba, ameunyunyiza ndani, control nzuri, weka chuma ile. Namna gani mpira unakwenda nje ya lango. Hawa kina Selemani wakina Mbosso hawa shakuwa mtihani. Yannick Bangala piga pasi moja, Hasanati ndani, Alassane Diao anapambana, Faisal Diao kule. Haya, Alassane kwenye neti, ule mpira chuma ya tatu. Alassane Diao alidokoa donyo ile. Angalia Alassane Diao anakwenda kucheza na kichwa ule mpira moja kwa moja kwenye kamba, huwezi kuamini. Haya, imejazwa kona nzuri ndani kule, bado nafasi nyingine tena. Abdul Hamis Sopu gusa mpira unakwenda nje, kona Doto, ama unaweza kusema kona ndugu. Lianga na mali najaza mtungi ule, almanusura wajiweke wenyewe. Angalia, nyunyizwa cross moja majanga hivi, akaenda akaucheza vizuri sana mlinzi kwenye heka heka na harakati za kutaka kuokoa ule mpira. Chembe Maganda na ndani kule sasa, bado anapambana tena, imezungushwa utamu moja mbili tatu, chuma anakamata vizuri sana mlinda mlango, pigwa chuma cha maana kwelikweli, chuma cha moto. Aweza ukasema sasa Mashujaa wamezama chubu chubui, wakizama hapa Lake Tanganyika, Kigoma. Dakika 90 zimekamilika za mwamuzi wakati. Mashujaa Football Club 0, Azam Football Club 3. Min Hassan Ahmed hadi
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.